Arifa,
Naam mkuu.
nasema hivi, unajua kwamba wewe nimekupa mamlaka kufanya biashara katika kijiji cha Tambua Haki, unafahamu hivyo?
Ndiyo. Bwana. Ndiyo mkuu.
Na kama kwa siku ya leo ungali umekwisha kuwa hivyo, ni kwa ajili yangu mimi.
Nashukuru kwa hilo.
Sasa nataka hivi, nataka kukupa vijiji vyote uvifanyie ndani kazi ya biashara yako.
Kweli?
Kweli hiyo
Asante sana bwana mkubwa. Nashukuru sana mkubwa.
nataka nikupe.
Nashukuru sana mkubwa. Nashukuru sana. Ubarikiwe mkubwa.
Ndiyo, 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 ila nisikie,
Ndio maana wewe ni chief. Nakubali sana. Sitokuangusha. Ndiyo.
kuna sharti moja ambayo ninataka kukupa.
Sharti.
Sharti yenyewe ni hili: kuna watoto wangu hawa wawili ambao wametoka hapa kwenye mgongo wangu, damu yangu mimi, damu yangu, si damu ya mtu mwingine, damu yangu kabisa.
Ndiyo. Ndiyo mkuu.
Unanielewa?
Nakuelewa mkuu.
Nasema hivi, nenda kule alafu waambie hivi kwamba ninawapa siku hizi 3 wawe wamerudi kwangu mimi, na wasiporudi nitawaangamiza.
Ndiyo. Uangamize damu yako.
Ndiyo sababu wameingia katika dini ya upuuzi kama wewe.
Lakini mkuu, tambua kwamba ile ni damu yako. Eh? Utakubali kuangamiza damu yako?
Hata ikiwa damu yangu, wasipo amua kufuata masharti ambayo nimewaagiza mimi, wataangamia na nitaangamiza.
Basi mimi ninaombi kwa niaba yao. Sawa.
Aha.
Siku tatu ulizowapa mzee ni chache sana.
Nimetoa siku 3, na katika siku 3 haizidi. Sitaki izidi siku 3. Sikiliza nikwambie, kama hujanifahamu, mamangu mimi nimemla maini
Eh. Ha?
na damu nikanywa, ikameza ikadumbukia.
Ya mama yako mzazi.
Mamangu mzazi, kwani nausikii?
Okay mzee, ndafikisha ujumbe. Ujumbe ndafikisha.
Mimi sio mtu kawaida.
Sawa, nashukuru. Ujumbe ndafikisha mzee. Sawa na heshima yako, ujumbe ndafikisha na ndaka nao chini niwasimulie jinsi ulivyonisimulia mzee. Tangia hapa siku hizo siku tatu mzee. Hizo ni nyingi. Ni nyingi mzee, na kwa ajili nitakuja nao mimi.
Sawa sawa, ukiniambia kwamba ni nyingi hapo nakuelewa.
Sawa, nashukuru mkuu.
Nenda ukafanye kazi, kazi ambayo nimekutuma mimi, tena uifanye kwa ujasiri, na wasipokubali nitaangamiza kijiji chote, vijiji vyote nitaangamiza, nitateketeza.
Nashukuru mkuu. Asante sana. Nitaifanya tena kwa uweledi mkubwa. Sawa mzee. Na kwa hiyo nitakuja nao mzee. Nashukuru, nashukuru mkuu. Nashukuru. Nashukuru.
Ondoka.
Asante.
Ustadhati,
Naam.
Allah, yaani Mungu wangu, nimekuja hapa, nimekuwa nimejipumzisha kidogo. Allahu Akbar, nimeota hiyo ndoto,
Subhanallah.
mume wangu analia, anasema nimwombe kwa Mwenyezi Mungu amsamehe, ameizulumu nafsi yake, amefanya mambo ya ukatili, ameuzisha dini yake kwa dialogue. Anaomba tumwombee dua kwa kweli, maana amekufa kifo kibaya bila kufanya tauba, amezulumu nafsi yake, amemzulumu.
Sikiliza nikwambie ndugu yangu. Kuna mithali Waswahili wanakuambia mshahara wa dhambi ni mauti. Na licha ya hivyo, unajua mtu ambaye tumemwita Sheikh, tukamwamini kwa elimu yake, akafunza watoto wetu Qur'an, kumbe ndiye msaliti mkubwa ambaye anauangusha Uislamu. Ule ndiye aliyetuuza kwa ule mfalme katili. Hebu niambie kwanza, jinsi alivyotuambia sisi, alikwambia wewe mwenyewe mke wako kwamba sisi huku ni wazushi, hatuna lolote, ni watu wa bid'a. Hali ya kuwa yeye ndio alikuwa ni mzushi, mtu wa bid'a na unafiki juu. Sasa haya ambayo yamemtokea, Kiukweli nisikufiche ndugu yangu, naamini kwamba huruma kwa mke kwa mume jambo la kawaida, maana Mwenyezi Mungu alitia mawada wa rahma baina yao. Lakini nisikufiche ndugu yangu, kuna wakati mwingine huruma haustahili kwa wanafiki. Mume wako alikuwa ni mnafiki mbaya, kama hivi tunavyozungumza mimi na wewe. Laiti ingekuwa tuko kule msikitini ambapo alienda kumwambia ule dhalimu, kama wewe umepoteza maisha yako, sisi sote na vizazi vyetu vyote na mashehe wetu wote tulikuwa tumefariki, si kweli? Sasa kama tungefariki, unaona kama nilikuwa ametoa nafsi za watu wangapi wasiokuwa na hatia. Kwa hiyo huyo msamaha, ikiwa kama yeye hakuweza kujiombea kwa duniani akafanya taubatun nasuha, hali ya kuwa ulikuwa unamnasihi kila siku, unamnasihi, hakutaka kukusikia ndugu yangu.
Hakunisikia kabisa. Hakuna chenye sikujitahidi kwa mume wangu. Mume wangu, rejea kwa Mola wako.
Kwa hiyo
Hizo mali hazitakusaidia chochote. Yaani yeye alikuwa anapewa mafisa. Mimi nilikuwa namwambia hizo pesa zako mimi sitaki. Nataka uende uniletee mimi pesa za halali. Hizo sitaki. Leo kiko wapi mume wangu? Amekufa mnafiki.
subhanallah, ambacho kimemkuta kinamstahili, kwa sababu hakuweza kufanya toba. Ulimnasihi, umemwambia maneno ya Mwenyezi Mungu, umemuonesha tauhidi, lakini alikufanya kama wewe haufai. Kwa sababu gani? Ya kupenda pesa. Ndio maana Allah anatuambia waman hayata dunya illa matau ila ghurur, hakika dunia ni starehe ya muda mchache.
La matao
Aldunia saa, hakika dunia ni muda tu mchache. Leo yameondoka katika hali gani? Anaenda kukutana sasa na Dhul Kibriya wal Jabarut, mwenye amevaa vazi la kiburi, mwenye nguvu hasa, mmiliki wa mbingu na ardhi. Atajibu nini mbele yake, hali ya kuwa amewasaliti watu wenye imani ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Allahu
Ndugu yangu mimi,
Yaani aiuza dini yake kwa gharama ndogo sana.
hizo dhahabu alizopewa ziko wapi leo? Mauti. Na huko adhabu kaburini, hatujui anakutana na mambo magani.
Allahu.
Kwa kweli ndugu yangu, mimi nakupenda sana, wewe ni rafiki yangu, muumini mwenzangu, lakini mambo ya kutuambia sisi tuwaombee wanafiki dua, watu ambao wamemsaliti hadi Mola wao, wakutusaliti sisi, wakatuuza kwa thamani ndogo, kiukweli hata hiyo dua haiwezi kuwa ni ya ikhlas kwangu ama ya yakini, itakuwa ni ya uongo na kudanganya. Ndugu yangu, vipi unataka tumuhurumie mtu ambaye ameitangaza vita na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mtu ambaye hakumthamini Mola wake aliyempa pumzi, na Qur'ani anaijua, ndio ubaya huko. Qur'ani anaijua na anajua kama sisi sote kwa Mwenyezi Mungu tutarejea, lakini aliamua kuitangaza vita na Allah. Hauwezi ukapanda mihindi eti uvune karanga. Kila mmoja atavuna kwa kile alichokipanda.
Kweli kabisa.
Amepanda moyo wake kaupandia maasi, basi faida ya maasi, mshahara wa dhambi kila siku ni mauti, na mauti bado na adhabu na adhabu juu ya adhabu itamkuta. Kwa kweli mimi sikudanganya, dua kama hizo mimi huwa siwezi.
Sheikh Suleiman.
Naam, sikiliza.
Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hongera kwa kazi kubwa unayoifanya wewe na mjukuu wako Bwana Hasadullah.
Asante, asante, asante Khalifa.
Taarifa zenu zinatapakaa kote ulimwenguni kwa kazi kubwa unayofanya wewe na jeshi lako kwa kupitia amiri mkuu wa jeshi hilo Bwana Hasadullah.
Naam, asante sana. Tunakushukuru.
Lakini mzee wangu, nina taarifa nilokuja nayo. Samahani, taarifa yenyewe ni kutoka kwa Bwana Diallo. Bwana Diallo kakusanya jeshi likubwa sana, tofauti na jinsi unavyofikiria wewe.
Taarifa gani?
Wana mpango wa kuja kuangamiza hiki kijiji.
Aha.
Mzee, watafanya mauaji ambayo hayajawahi kutokea katika hii dunia ya Mwenyezi Mungu kwa hiki kijiji chako.
Hapa
Sasa nimekuja kama ndugu yako kwenye imani, mimi Khalifa kwako wewe Bwana Suleimani, mzee wa kijiji, kukudokezea hili.
wewe Khalifa.
Shekhe, usipojipanga vizuri kijiji chote kitaangamia. Ametia nadhiri mpaka kuku wanaofugwa, mpaka yai wa ule kuku watu wanaangamia.
Mtaangamiza. Yeye Diallo kakutuma wewe.
Hakunituma. Hakunituma. Hapa nimekuja kwa mengine, lakini pia na hili ni mojawapo. Na kudokezea kama ndugu yangu kwenye imani. Watu wale ni makafiri, tubaki kuwa ni makafiri.
Sasa
Siwezi kusikia jambo naenda kuangamiza Waislamu wenzangu nikalifumbia macho. Hiyo ni kama siri nimeiba. Kukimbia wewe ndugu yangu kwenye imani. Panga jeshi na ikiwezekana kwa maandalizi uliyoona kule, anza safari. Kimbia. Sawa na umri wako utakuwa hujasahau. Ina maana umesahau miaka 25 iliyopita. Alofanya bwana Diallo katika hiki kijiji. Unataka tena tokee? Watoto waliozaliwa miaka 20 iliyopita, miaka 18, 19 kuyaona yale. Wanasoma kama historia. Mzee, unataka tena wayashuhudie?
Sasa Khalifa, nimekusikiliza yote umezungumza, nimesikiliza vizuri sana.
Ndiyo mzee. Naam.
Sisi hapa hatumuogope yoyote yule, iwe Radi, iwe Diallo, iwe mama yake na Diallo, hatumuogope yoyote. Tunamuogopa Allah, Mwenyezi Mungu aliyekuumba wewe Halifa, akaniumba mimi, akamuumba Diallo, ndiye tunayeogopa. Huyo ulinzi unayosema tujilinde, sisi hatujilindi, tunamtegemea Allah.
Lakini mzee, samahani kidogo. Samahani kidogo. Unajua hata dini yetu inatuambia hauwezi ukakiona kifo ndio tukaenda kukupatia mzee. Kufanya ziara ya kukimbia kifo ni moja kati ya sunna. Hata Rasul sallallahu alaihi wasallam alitoka Maka, mji aliozaliwa, akakimbia kaenda Madina. Sheikh, unamshinda imani Rasul
Sawa, lakini sisi sio watu wa kukimbia kimbia. Sisi tuna imani kama yule Mungu wetu Allah anayelinda Alkaba mpaka siku ya leo, ndiye mlinzi wetu wa kwanza, number one. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ile mwaka na ile miaka aliyokimbia ilikuwa ni dharura, na tunajua sababu zayo.
sallallahu alaihi wasallam.
Hiyo dharura haikuwa hofu kama vile mnayodhania nyinyi. Mola wake kamwamurisha wende fasi fulani, unaona. Na sisi sasa hiyo amri haijaja hivi, tungali tunamtegemea Allah. Sasa na wewe nikuulize kwanza, wewe uko upande gani?
Mimi ni Muislamu.
Upande wa makafiri tunakuona, upande wa Waislamu unakuja kutuambia. Sasa wewe mbone uko labda labda na wewe haukamiliki?
Nikutoe hofu. Mimi ni Muislamu, nina shahada, nina sali alhamdulillah, lakini mzee, ugali wangu.
Hiyo ndio tatizo.
Sikilizani, mnaangalia wote. Amri kutoka kwa mkubwa Diallo. Kijiji cha Tambua Haki lazima tukiunguze msiku tatu, tuwe tushamaliza lote, tushatia chini. Nasikia?
Ndio mkuu. Ndio mkuu. Ndio mkuu. Tambua haki, tambua haki,
Tambua Haki! Tambua Haki!
tambua haki. Tambua haki, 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 tambua haki.
Utaangamia. Ungali kijana, ungekamata msimamo mmoja, kama utakuwa Muislamu mzuri unatumikia Mungu.
Mzee, mimi ni Muislamu, nikija kwako nafanya biashara, nikienda kwa Diallo nafanya biashara. Sawa, mimi nafanya biashara.
Utaulizwa.
Nitauza kuhusu biashara.
Huko nafsi ziko zinaangamia na wewe
Naziangamiza mimi.
unashuhudia.
Huko
Ukishuhudia basi na wewe unahesabu, wanakuhesabu kama vile mtu mbaya.
mzee, nikutoe hofu mzee Suleimani, mkubwa wa kijiji. Sawa, mimi ni mfanya biashara. Kama kisi ningeleta biashara kwako mnanipa pesa, na kwa bwana Diallo ananipa pesa, na biashara kamwe siachi.
Sawa.
Naangalia ugali wangu.
Sawa,
Maana palipo masilahi mimi nipo.
mimi ilikuwa ni kukushauri. Ilikuwa ni shauri kwa Mola wako, kwani yoyote yale unayoyafanza utaulizwa kwa Mola. Basi mimi ni shauri tu, ni ushauri tu wenyewe. Sasa Diallo na jeshi lake kawaambie huko tunawasubiri, wakija watatukuta tungali hapa.
Mzee hakunituma hili, nimetuma misio nyingine, wala vijana wake. Sawa, nimetumwa kwenda kuongea na wale vijana wake, ndio nilotuma mimi Diallo hapo. Hili nimelidokeza tu baada ya kuona mipango na kuyasikia yale wanayoyapanga kule.
Aha.
Sawa, ile roho ya binadamu, mimi ni Muislamu. Unaenda kuangamiza na salamu wenzangu kwa ajili ya sababu siri, ila sikutumwa, na ndio maana majibu yako sasa nikarudisha kule.
Nimesha kuelewa, lakini nao watoto unayozungumzia na waza hawatakusikiliza.
Mzee, ujio wangu kuongea na watoto ni faida mpaka kwenu nyinyi.
Aje kivipi?
Sawa? Haya, mngejuaje? Mngejuaje bila mimi kuja hapa? Mngejuaje bila mimi kuja hapa?
Maana yake unatumika kule na huku.
Mzee Suleiman, shida kunielewa mzee wangu. Maana yangu mimi kuja hapa kuongea na watoto, lakini roho binadamu, kwani waangamiza salamu wenzangu? Nimekuibieni siri. Bila mimi kuja kuongea na watoto siri msingeijua mzee. Na pia nishukuru hata mimi.
Hao watoto walishakuwa Waislamu tayari, wako katika nuru ya Mola wao, hawatakusikiliza wewe. Hivi njia yako na njia yao tofauti kabisa.
Washa nitoka katika Uislamu. Ya Rabbi nimefikisha. Naomba ruksa.
Utenda niisha kushauri wewe utaangamia. Siwezi kukamata haya wa watoto, ni washauri kurudi kwa baba yao.
Itakuwa jambo la busara sana.
Kule ni giza, huku ni nuru.
Watoto wawili. Watoto wawili mzee. Ah, washauri kwa baba yao bwana. Ili upate kuwa na salama mzee.
Wenyewe hawawezi kubali. Waisha ingia kwenye nuru, wamesha nufaika na hiyo nuru, wanaelewa nuru ni nini, wanaelewa Uislamu ni nini.
Filamu hii itakuwa inapatikana kila siku ya Jumatatu na Ijumaa huko YouTube Aisha Media.